Jina naitwa Mzee Ahmed, ni mwanzilishi wa kipindi cha Darasakazini au idea au mawazo ya Darasakazini. Darasakazini ni muunganiko wa maneno mawili. Kwanza kabisa ni neno darasa, pili neno kazini. Tunapozungumzia darasa ni eneo ambalo aidha wanafunzi au jamii ya watu fulani hukutana katika chumba fulani kwa ajili ya kufanya au kupata elimu fulani. Wakati tunapozungumzia kazini ni eneo ambalo mtu au watu hukutana kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali ambazo zinawapatia riziki. Kwa maana hiyo basi, tunapozungumzia Darasakazini ni muunganiko wa maneno darasa na kazini. Kwa ujumla wake ndo tunapata hilo neno Darasakazini. Hivyo basi, Darasakazini ni mfululizo wa vipindi ambavyo vinazungumzia masuala mazima ya usalama na afya mahala pa kazi, lakini kupitia njia za mitandao ikiwemo Facebook, WhatsApp, Instagram pamoja na YouTube. Mbali na kutumia mitandao ya kijamii, Darasakazini itakuwa na uwezo wa kutembelea maeneo mbalimbali ya kazi ikiwemo zile informal sector, yani yale maeneo ambayo sio rasmi, katika kutoa elimu, kuwaelimisha wafanyakazi jinsi gani wanaweza wakajilinda na matatizo mbalimbali yanayotokana na masuala ya vihatarishi ambayo vinatokea katika eneo lao la kazi. Pia kuwakumbusha masuala mbalimbali ambayo yanaweza akajenga na kuimarisha afya zao hususan wanapokuwa katika maeneo ya kazi. Ikumbuke kuwa tunapozungumzia masuala ya mazingira, usalama na afya mahala pa kazi, hivi vitu vyote vitatu huwa vinaenda sambamba. Endapo mtu atakuwa anafanya kazi au watu watakuwa wanafanya kazi katika maeneo fulani, basi kuna uwezekano mkubwa sana katika ile eneo ambao wanafanya kazi, aidha inaweza ikawa gereji au inaweza ikawa sehemu za kuranda mbao na kadhalika. Maeneo hayo basi kuna uwezekano mkubwa wa hizo shughuli zikaathiri mazingira. Lakini tukiacha na mazingira, kutokana na shughuli ambazo mtu anafanya au akiwa anachomelea, kuna uwezekano mkubwa sana akapata athari kutokana na ile kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo vitu vyote vitatu huwa vinaenda sambamba: kazi ya mtu ambayo anaifanya, mazingira pamoja na afya yake. Kwa hiyo kazi inaweza ikaathiri mazingira na vile vile kazi inaweza ikaathiri afya ya mtu anayefanya kazi. Kwa ujumla, tunapozungumzia masuala ya mazingira, usalama na afya mahala pa kazi, ni janga la kidunia. Sio tu Tanzania au sio eneo tu au maeneo ya nchi ambazo zinaendelea, ni janga la kidunia. Na hii inasababishwa kutokana na watu ambao aidha waajiri au wafanyakazi wenyewe kutozingatia masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, na hii hupelekea watu kupata ajali, kupata magonjwa na vile vile hata kupoteza maisha kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Kutokana na takwimu za hivi karibuni za Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na Shirika la Kazi Duniani ILO, inakadiriwa kuwa watu takriban bilioni 3 wameajiriwa au wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Lakini mbali na hapo, watu bilioni 2 katika hao bilioni 3 wanafanya kazi katika mazingira ambayo si salama na vile vile ni hatari kwa afya. Bado Shirika la Afya na ILO wanazidi kutoa takwimu kuhusiana na masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Inakadiriwa kuwa watu takriban milioni 2.78 hao wanapoteza maisha kila mwaka kutokana na matatizo masuala ya kazi na usalama katika maeneo ya kazi. Na vile vile watu wapatao milioni 2.4 hawa huugua kila mwaka kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Lakini wakienda mbali zaidi, watu takriban milioni 374 hawa vile vile wanaugua maradhi mbalimbali au matatizo mbalimbali ambayo yamesababishwa na ajali zitokanazo na kazi. Hivyo basi, tukiangalia kwa ujumla wake, masuala ya usalama na afya mahala pa kazi hayasababishi tu magonjwa, hayasababishi tu ajali, vile vile inaweza ikapelekea hata kupoteza maisha. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani zangu kwako wewe ndugu mtazamaji kwa kunipa ushirikiano wako mkubwa kufuatilia kipindi au mfululizo huu wa vipindi vya usalama na afya mahala pa kazi. Nikuombe tu ndugu mtazamaji, bila kusita, hakikisha una share, una comment, una like na pia kusubscribe YouTube channel yetu ili uzidi kupata vipindi vyetu kwa wakati na vile vile uweze kujifunza vitu vingi zaidi. Mwisho kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru director wangu nyuma ya kamera, Director Montana. Vile vile nipenda kuwashukuru wale ndugu jamaa na marafiki wote wanaosupport movement hii au wanaosupport Wanaojitoa katika harakati hizi za kusukuma mbele masuala ya usalama na afya mahala pa kazi, bila kumsahau John Method ambao alisimamia swala zima la logo. Vile vile bila kumsahau ndugu yangu wa karibu kabisa Kasimu Elias Ankia. Shukrani sana brother, naelewa mchango wako, na vile vile marafiki zangu mbalimbali ambao wanasapoti harakati hizi, bila kumsahau ndugu yangu Engineer Matendo. Thank you brother, nafahamu sana mchango wako. Sanguto, nashukuru sana ndugu zangu kwa support ambao mnaendelea kuitoa. Sitaweza kuwataja wote ndugu zangu, mpo wengi mnaosapoti hii kitu, lakini kwa uchache tu nipende kuwashukuru, bila kumsahau mdogo wangu Mr. Edson Protas kutoka Muasi na watu wote ambao mnasupport hii movement, Engineer Midilasta, Engineer Thumani, na wengine wote, Mr. Raymond wa Bachila. Shukrani sana, nashukuru sana ndugu zangu kwa hii support ambayo mmeitoa, na tuzidi kushirikiana ili tuweze kupeleka ujumbe huu katika jamii. Nia na mazumuni kuibadilisha jamii, kubadilisha mtazamo wa jamii kuhusiana na masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Wafanyakazi wengi wanatoka mitaani, wanaenda kufanya kazi katika maeneo mbalimbali, hawana uelewa. Kwa hiyo sisi kama jamii, kwa kuona hiyo changamoto, tunatakiwa kama wataalamu kusaidia hii harakati ili watu waweze kuwa na uelewa mkubwa sana kuhusiana na masuala ya usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa sapoti zenu ambazo mnaendelea kuzitoa. Steve Mvungi, big up sana, nawashukuru sana ndugu zangu. Mungu awajalie, asanteni sana.